Na huko nasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye huko nasikiza matangazo yetu. Usikose pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 na pia kutembelea kule utakutana na matukio mengi mengi ambayo yako yanaendelea DRC, na pia Operation Saidia Mzalendo, kumbuka tu kwamba iko inaendelea, na kama bado huja participer kwa hiyo operation, tumia namba ambayo uko unaiona hapo kwa screen yako, na hivyo itakuwezesha kuweza kuparticipate kwa Operation Saidia Muzalendo. Ndugu zangu, waziri wa sheria kuhusiana na swala la Joseph Kabila kuweza kufunguliwa mashtaka liko linaivishwa, na muda si mrefu Kabila ataweza kufunguliwa mashtaka na atapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Corneille Nangaa ni mtu mmoja wa ajabu sana ambaye anafanya mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na uhakika. Kuna vitu vitatu vinne hivi ambavyo nitazungumzia kuhusiana na Corneille Nangaa ili muweze kumuona kwamba ni mtu wa aina gani. Kwanza, ameweza kufungua banki ya Cadeco Goma baada ya serikali kukataa hizo mambo na mabanki yote kufunga ofisi zao, lakini wao kwa sababu wanaishiwa fedha, kuishiwa kwao fedha, kwa hiyo wanaanza kufungua Cadeco na huku wakiwa wanatengeneza 4BA Uganda. Hizo tulizungumza. Kwa hiyo franga ambazo zitaingia mule mCadeco zitakuwa ni ma 4BA tu kutoka Uganda za mavemi na franga zingine. Kwa hiyo ndugu zangu wa Goma, mwenyewe atajitetea kimbelembele aende kule Cadeco ya baka ya Corneille Nangaa, anaenda homba bure. Ndo habari hiyo. So karibu sana kwa wote ambao mko mnatutizama kutoka Canada, sapa sapa, kutoka Australia, Sage Philosophe kutoka United States of America, namuona Egide Kizenga Tembele, namuona pia King Sele. Yeah, bro, big up sana kwa vyote ambavyo uko unafanya Shaban. Pia big up sana brother Meshaki Didone Butoto Biondo Kilamba Mao, big up sana ndugu yangu. Nilifika Sange, nilifika Sange, nilifika Sange Biondo, nilifika Sange lakini na sina monite biloko wana tolobaki nga na yo. Na lingi namona biloko wana. Mzee wa state ya Maine USA, big up sana. Ankis Kandeke ndeko na ngai nazoluka yo. Okei kaka toza na mois ya avril, tolobaki nini ngai na yo? Toza na makambo ebele ya kosala ndeko na ngai. Bandeko na ngai ya Kisasa, poleni sana na inondation, bo souffrir kaka mvula Kinshasa ilinyesha, mvula ebetaki, en tout cas Kinshasa eza matope, mai mingi, bato ba souffrir, mais gouvernement osala ba effort moko ya na uzembe uzembe, donc makambo eza bien te, eza bien te Kinshasa. En tout cas topesi bino pole sana na biloko oyo nyonso ya mbula esalaki na Kinshasa. En tout cas c'est pas vrai. Toza na bino kaka biso oyo na kote oyo na est tokufa kaka bitumba. Na bino kote wana mbula nde ezobeta bino, mais biso nyonso kaka bakongolais toza ensemble, tokosouffrir ensemble, tokokufa kaka ensemble. Et aussi soki tokomi na esengo, il faut tofete kaka ensemble. Wana nde bakongolais bazalaka, e wana nde humanisme. Il faut tozala bongo. Soki toza na souffrance, il faut tosouffrir biso nyonso. Soki tokomi na esengo, biso nyonso kaka esengo. Wana nde napesi mbote na bandeko na ngai nyonso bolanda Baraka1 TV partout bozwami, Grand Katanga, Grand Katanga nyonso awa namoni Kalemi, donc Tanganyika, Kolwezi, Likasi, Lubumbashi, donc partout partout partout. Bandeko na ngai ya wapi ya Kaniama Kasese kuna bosala musala ya malonga. En tout cas napesi bino botondi mingi. So ndo hivyo ndugu zangu, karibuni sana wote ambao mko Canada, Australia, USA, South Africa, Kinshasa, donc partout bolanda Baraka1 TV. Merci mingi. Namuona aussi my brothers from Kenya, Yeah, in Kenya you are watching Baraka1 TV, especially my brother Faizi. Big up for everything, bro. So we're together. And other peoples who are living in Kenya, Nairobi, and in all Kenya, Tanzanians girls, beautiful in Tanzania. Big up sana, Tanzanians people, Rwandese and every mtu ambaye yuko pamoja na sisi, big up sana. Ndugu zangu, swala ndo hili hapa. Kila mtu anakuwa yuko na sababu zake za kuweza kufanya jambo. Ancien President Joseph Kabila Kabange. Hii ni swala nyeti ambalo hatuwezi kulipita hivi hivi. Tokea Kabila aanze kutumia Twitter na ni X, amekuwa mshamba mmoja wale juu. Watu walikuwa wanamsifia aseme ni sage, aongeagi. Oh, Kabila yeye asemagi. Akisema ujue anasema neno lenye kuwa na uzito. Mimi nawaambia hivi, Kabila asemagi. Atasema nini kitu ambacho hana? Ili mawakati yote alikuwa ni mshamba mshamba, mjinga mjinga hivi. Alikuwa angali nasoma soma kwanza watu. Baadaye ndo aje sasa aoneshe kwamba yeye ni mtu aina gani. Baada ya kuingia kwenye mtandao wa X sasa ndo uje kugundua kwamba kumbe Kabila ni mjinga sana. Yeah. Ancien president, uliona wapi? Uliona wapi rais mstaafu wa nchi tena yule yule ndo yuko anasababisha matatizo nchi yake? Nitakumbusha kitu kimoja. Wakati Mamadou Ndala anapigana na M23, alifanya nini? Mamadou Ndala aliwapiga M23. Kinshasa wakaanza kumuita stope, arrete, ikabidi akate connection kati yeye na Kinshasa. Viki alikuwa iko bien armé, alikuwa na Lucien Bahuma, general wa Nord Kivu, wakakaa pamoja wakamwambia mzee, masuala ya kisasa achana nayo, si ndo tuko hapa mshida, tupigane na watu tuwatoe. Wakawapiga M23, wakawatoa M23. Kisasa wakamwita Mamadou Ndala, raia Goma ikasimama ikaandamana, sema Mamadou hatatoka hapa, ataenda fasi. Akabakia nani Goma. Wakapiga adui wakamaliza. Nani alikuja kumuua Mamadou Ndala? Ni mipango ya Joseph Kabila. Nani alimuua Lucien Bahuma? Ni mpango wa Joseph Kabila. Nani aliua kina Madoadoa, kina nani wote ambao wakina Wabembe wote ambao walikuwa ni wapiganaji waliwaweka kuwaweka kando akina General Dunia na wengine? C'était Joseph Kabila. Donc alikuwa iko na eliminer ile mapion yote yenye iko nguvu juu ya defense ya pays. Unaona? Ile yote. Na iko mara ya kwanza Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anazungumza kwamba Rais Kabila ndiye iko nyuma ya Alliance Fleuve Congo. Na inaeleweka ni vile PPRD, karibia PPRD yote iko nyuma ya Alliance Fleuve Congo, ni ba membre ya rebellion. Donc PPRD kosha kamata Congo on dirait ni ka patrimoine kao. Wako na diriger pays gisa wanajisikia. Ma détournement za hapa na hapa, ma clientelisme za hapa na hapa. Sasa ile yote inakuja kutokea kwamba Joseph Kabila anaanza kujibu vitu vya ovyo ovyo. Leo hii Joseph Kabila aje aseme kwamba M23 ni esprit ya Bakongole ndio yuko napigana, ni aspiration ya Bakongole. Aspiration ya Bakongole. Wakati yeye alikuwa anapigana na M23 na wakati yuko rais anabapiga kule. Ili c'était flatterie. Alikuwa na flatter watu, alikuwa anadanganya watu. Inakuja kubanika M23 bosi wao ni Joseph Kabila Kabange, wakiwa na kina Paul Kagame na wengine. Sasa kupitia mjadala ambao ulifanyika jijini Kinshasa kupitia Kongo, kupitia Tele 50 ya Jean-Marie Kasamba, huku waandishi wa habari wakijikusanya pale na kumhoji maswali waziri wa sheria ambaye ni mlinda muhuri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika maswali yote ni kwamba swali ambalo mimi nilipenda niligusia sana ni kuhusiana na Joseph Kabila anashutumiwa kuwa yeye ndiye bosi wa Alliance Fleuve Congo.
Sasa serikali ya DRC ina mikakati gani ili iweze kumkamata Joseph Kabila? Katika haya masuala ambayo yaliweza kuulizwa, waziri wa sheria Constant Mutamba alikuwa na majibu yafuatayo.
Monsieur le ministre, le président de la République, Félix Tshisekedi, a affirmé par deux fois déjà que l'ancien président de la République, Joseph Kabila, était responsable de l'AFC. Pourquoi est-ce que vous n'engagez pas des poursuites contre lui et pourquoi est-ce que vous ne saisissez pas ses biens autant que vous l'avez fait avec Corneille Nangaa et tous les autres, Mukumadi et Franck Diongo?
Lorsque je vous dis que l'instruction préjuridictionnelle est une instruction inquisitoriale, ça veut dire secrète. Ce n'est qu'au bout de compte que nous allons effectivement établir la responsabilité pénale claire de M. Joseph Kabila. Nul n'est au-dessus de la loi. Les enquêtes sérieuses sont en cours. Pas que sur la personne de l'ancien président de la République, mais sur même tous les responsables soupçonnés d'être des connivences avec le Rwanda, et qui serait aujourd'hui proche du président honoraire Joseph Kabila. Vous avez vu les premières interpellations. En fait, c'était le fait de l'injonction du ministre de la Justice.
Avec Mukumadi et Franck Diongo, ça n'a pas traîné.
Et l'instruction se poursuit. Si ça a traîné, qui vous dit que ça n'a pas traîné? Vous avez plutôt vu les résultats de l'aboutissement des enquêtes. Lorsque ça le sera pour les autres, vous le saurez. Mais sachez qu'un travail de fond se fait. Mais croyez-moi, croyez-moi, les aventures d'autres temps ne vont plus se répéter.
Monsieur le ministre, l'article 168 de la Constitution stipule que les arrêts de la Cour constitutionnelle ne sont susceptibles d'aucun recours et sont immédiatement exécutoires. Alors, cette Cour a produit son premier arrêt, RP 001, dans l'affaire Bukanga Lonzo, et a déclaré être incompétente de pouvoir juger un ancien Premier ministre. Et puis après, cette même Cour est revenue sur le même problème en évoquant ce qu'on appelle un revirement jurisprudentiel. Quelle est votre lecture en tant que ministre par rapport à ce dossier?
Ben, vous savez, il ne me revient pas en tant que ministre de la Justice de commencer à commenter les arrêts des hautes juridictions de notre République.
Unasikia, hayo ndiyo majibu ambayo yapo. Na mimi naweza kugusia hapo kitu kimoja. Hawa wote wakina Franck Diongo, wanani ambao wako nenda kujiunga na Alliance Fleuve Congo, wale wote ni wapuuzi tu na hawaelewi. Ndugu zangu, dunia ambako iko inakwenda, Kongo jinsi iko inakwenda, Kongo inashinda vita zote, kidiplomasia, kijeshi, vyote tutashinda. Sisi tumevamiwa. Umoja wa Mataifa inajua, inaelewa kwamba nchi ya Rwanda ndiyo iko inavamia DRC. Ni Rwanda ndio iko na majeshi zake DRC. Na hii pressure ambayo Rwanda ishapigwa iweze kuondoka DRC, Alliance Fleuve Congo itakuwa haina kitu. Kwanza kitu kimoja hapa ambacho nigusia, wale wanajeshi wote ambao unasikia kwamba walijiunga na M23 Goma, sasa ilikuwa Tombe, wakachukua watu wakapeleka Rumangabo, washakimbia. 125 soldat walitoka mara ya kwanza wakakimbia, wengine hivyo wote wametoka wamekimbia. Waliahidiwa kwamba endapo watachukua Goma, endapo watakuwa ndani ya mji wa Goma, wataanza kupokea mishahara, lakini mpaka sasa hivi mishahara hawapati, maisha yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo wanaanza kuikimbia Alliance Fleuve Congo. Na kama jinsi ulisikia kwenye taarifa zingine zinasema kwamba serikali ya Kivu ya Kusini kupitia Evariste Kakule Somo, gouverneur militaire wa Nord Kivu, wanajeshi wote ambao walikimbia vita wako wanarudia, wako wanafanyiwa nini? Ukaguzi, wako wanachunguzwa. Ushaelewa? Kwa hiyo wanajeshi wote wa FARDC wenye waliangukia mu mikono ya Barebel wako wanarudia mu FARDC, lakini wako wanawekwa kwanza pembeni ili wafanyiwe uchunguzi. Sasa na hapo Uvira jinsi wale ambao walikimbiaga vita kwenda Burundi wote walirudi, wakamatwa wote wakatupwa kwanza ndani, hivi wako pale wanazagazagaa, wanafanyiwa ukaguzi Ili kujua watasimamiwa vipi na watapewa vitengo gani. So hadi kwa Nangaa imekuwa ni mbovu sana. Kwa maana hiyo kwamba Alliance Fleuve Congo inakuwa haina nguvu, na Joseph Kabila yeye ambaye watu wako wanaenda kujiunga na Alliance Fleuve Congo kupitia mgongo wake, wale wote ni wajinga na kitakachokuja kuwapata watajuta kuzaliwa, maana muda si mrefu mambo yatakwenda kubadilika na itakuwa tofauti na jinsi wao walikuwa wanafikiria hapo awali. Kwa hiyo serikali iko kwenye mikakati ya kumalizia hatua za mwisho ili waweze kulancer mandat d'arrêt international dhidi ya Joseph Kabila. Ni aibu sana. Ni aibu sana sana sana. Joseph Kabila Kongo haikumpa nini? Joseph Kabila Kongo haikumfanyia nini yeye na familia yake yote? Watoto wa mzee Joseph Laurent Desire Kabila wanaweza kusema depuis mwanzo kwamba huyu haiko ndugu yetu, huyu mtoto ni mtoto wa kurisi nini? Alikuwa adopte, wa kurisishwa. Ni mtoto ambaye mzee alirisishwa kutoka kwa rafiki yake ambaye walikuwa wanapigana naye. Hata yule Sifa Manyo sio mama yake. Sifa Manyo ni mwanamke mwenye alikuwa anaolewa na jamaa yake ya mzee Laurent Desire Kabila. Wakati alikufa, sawa, alikuwa aliachwa na watoto wake, ikabidi yule mwanamke aweze kwenda, mzee akachukua akawa anaishi na yule mwanamke pamoja na watoto ambao waliachwa. Na yule Sifa Manya hakuwezeka kuzaa na mzee Laurent Desire Kabila. Lakini baadaye tunakuja kusikia oh, Sifa Manyo ndiye mama yake wa Joseph Kabila, wakati mama yake Joseph Kabila ni Munyarwanda na baba yake ni Munyarwanda Kanambe. Unaona? Lakini ile yote watoto wa mzee walikuwa wanaongea vitokea mwanzo. Na Joseph Kabila baada ya kuchukua madaraka aliweza kuwakimbiza watoto wa mzee Laurent Desire Kabila wote Kongo hii hawakuwa wanaishi. Hakuna hata kitu kenye walirisi kutoka kwa mzee Laurent Desire Kabila. Vyote alinyang'anya yeye. Unajua kitu ambacho kilifanya Laurent Desire Kabila ampende Joseph Kabila au karibu naye ni kwa sababu alikuwa anamletea siri za ndugu yake wa Rwanda kupitia movement ya AFDL. Yesu wako wanakuja na yeye ndio alikuwa na moyo wa kuingia jeshini. Ile tu. Lakini na wakonfirme ndugu yangu, huyu haiko Kongole, ni Munyarwanda. Joseph Kabila haiko Kongole. Leo anatudecevoir. Haiwezekani anse president kuna jicomporter hivi. Haiwezekani. Haiwezekani. Nchi ngapi ziko na marais wa staff? Una Tanzania, una Marekani, una Ufaransa, una wapi, una wapi, una wapi. Muhula wako umeisha toka. Nini kingine ambacho nani Kabila anataka afanye Mkongo? Miaka 22 aliongoza hakufanya kitu. Kongo hakuna mabarabara, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna nini, mishahara hakuna ya watu, watu wanaishi kwenye umasikini wa kutupwa, lakini yeye ni tajiri kushinda nchi. Unaona, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Hayo ndio mambo ambayo serikali inasema kwamba iko inashughulikia, na muda si mrefu Rais Kabila mstaafu atakamatwa. Tukiachana na hilo swala la Corneille Nangaa. Swala la Corneille Nangaa, kwanza hakuna mtu mjinga asiyekuwa na akili na kujielewa kama Corneille Nangaa. Leo Corneille Nangaa iko na convince watu, iko na danganya watu. Tumefataga nani yake akiconvince diaspora, akijifanya yeye ni mwema, yeye ni mzuri, anakuja atasaidia wananchi. Corneille Nangaa atatusaidia kitu gani? Kwanza Corneille Nangaa ni mwongo. Corneille Nangaa ni mwongo na alikuja kuingia kwa vitu ambavyo yeye haviko vya kwake. Sawa? Joseph Kabila ndo alimuingiza mwivi. Na yeye juu ni mwongo, juu ni mjinga, akakubali kuingia kwenye huu mtego. Sasa uongo wa Nangaa uko wapi? Mwaka 2018 wakati wa uchaguzi, Nangaa alimtangaza Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuwa ndiye rais ameshinda. Lakini selo wananchi ambao walipiga kura yao, Rais Felix hakuwa anashinda uchaguzi. Na mimi nasemaga hivi siku zote, na yeye rais pia iko conscient na ile kwa 2018 hakuganya kama election. Mais aliweza pewa kupitia Corneille Nangaa. Eglise Catholique yenye leo iko naenda inamfuata fuata Nangaa, iliweza contester ile mama nani ma resultat, nikasema ile matokeo ni mbovu, Rais Felix hakushinda.
Nangaa ni mpumbavu, ametangaza matokeo ya uongo. Lakini Nangaa akaenda akasema kupitia Tele 50 ya Jean-Marie Kassamba, akasema kwamba wote ambao wana mashaka na uchaguzi huu na kusema kwamba Rais Felix hakushinda uchaguzi, hao watu ni wa irresponsable, sio watu wazima. Rais Felix ameshinda uchaguzi bila shaka na yeye ndiye mchaguliwa kamili. Unaona bwana? Akasema kwamba Felix ndiye amechaguliwa na wote ambao wanasema Felix hakuchaguliwa ni ba irresponsable. Sasa uongo wa kwanza. Uongo wa pili tena anakuja kusema baadaye kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hakuchaguliwa na yeye alitangaza vile tu parce qu'il y avait un deal politique. Kwa hiyo Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo 2018 wala hakuchaguliwa na ndio maana ameweza kuingia kirebelio ili aweze kumwangusha. Uongo wa pili. Sasa tutaamini je, ile mara kwanza ndio alisema uongo ama hiyo hapa ndio anasema uongo? Tuamini ukweli uko wapi? Ile ni sheki ya kwanza ya Corneille Nangaa. Kitu kingine, Nangaa iko na danganya kwamba anawaambia kwamba movement yao hakuna Barwande ndani yake. Mko mnasikia ile? Anamwambia ke nono, hatuna Barwande, tuko sie peke tu, AFC M23 ba Congolais ndio tu tunapigana juu ya revolution. Eske ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo tena. Raporo za Nations Unies zinasema kwamba RDF iko ndani ya M23. Rwanda ndio iko na support M23. Unaona uongo mwingine? Leo Nangaa anatuma watu, ameenda Uganda, wanatengeneza mafobie. Juzi wanakuja wanafungua Kadeko ya Goma. Walikuwa wanajaribu kuvunja Bank Centrale, kuvunja ile kofre, ilishindikana. Bukavu walivunja Bank Centrale, wakachukua mafra zote yani wakazitoa. Leo wako wanafanya kuzisha maparsele za watu Mgoma na Bukavu. Unaona? Ile yote ni nini? Ni uongo wa Corneille Nangaa kuingiza juu ya kuweza kuvuruga Wakongole. Donc yote ambaye atenda kujiunga na Alliance Fleuve Congo anakuwa iko anafanya makosa makubwa, sababu anaingia katika uongo ambao hautamsaidia kitu. Nangaa ni mwongo na wala hafai kuwa kiongozi. Na ndugu zangu kumali kokote ambako mko mnatusikiliza, achaneni na mpango wote wa kuungana na Bwana Corneille Nangaa. Hii ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tunashukuru sana kwa support yenu, kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nafikiri ni vyema sana kama tutakutana majira ya saa 12 kwa habari zingine za moto. Chao chao.